Hello, watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power. Nawapenda sana. Asante sana bwana kwa kusaidia mimi mpaka mahali nimefika. Sasa mimi jana nakwambia karibu maisha yangu yaende kidogo. Jamaa mwingine alikuwa anataka kupiga mimi, jamaa anakaa kama bulldozer bwana, alikuwa ameremea mimi kabisa. Kama si jamaa mwingine alikuwa anapita hapo barabarani akanisaidia, mimi kwisha. Ila nilikuja nikamaliza hiyo mambo vizuri, nikamtafuta huyo jamaa, nimempigia simu, nikamwambia jameni, hii mambo ni ya dunia, watu huwa wanachiti, watu wanadanganyana, watu wanafanya nini. Hebu acha hasira, unikute mimi tuweze kuzungumza, tuone shida iko wapi. Na yeye hasira ako nayo mingi kabisa, ananiambia sasa mimi ndiye nimechukua bibi yake. Na mimi pale mahali tulikuwa kwa sini, niliacha bibi yake akaenda na yeye akamfuata. Anyway, nishaongea pamoja na yeye, amekuja, yuko hapa mlangoni, nataka nimkaribisha aingie ndani ili tuweze kuongea na yeye kidogo. Tuulize at least kulienda aje ili tuweze kufahamu ni nini kinachoendelea. Hebu mruhusu aingie. Karibu, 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 karibu ndugu. Anyway, jambo bwana.
Salama.
Muhimu sana salamu. Nashukuru Mungu kukuona wewe bado mzima.
Mimi niko sawa.
Wewe uko sawa. Najua tuliachana siku ya hiyo hiyo baadaye kidogo, hali haikuwa nzuri vile, kulikuwa na shida hapa na pale, lakini ndugu yangu, hizi ni hali tu za kawaida za maisha. Unajua mtu hatuwezi tukajua yule mtu mwenye anadanganya, hachaandikwa kwa kibachi, tunaweza tukajua huyu anadanganya. Ndio maanake nimeona ni vizuri nikualike hapa kwangu tuweze kuzungumza mambo mawili matatu, uweze kuniambia ni nini kinaendelea, ama ulipotoka kule sasa kilichofanyika ni nini. Karibu sana ndugu, unaweza ukatuambia.
Kwanza asante sana, lakini hii issue ilifanyika jana, kwa kweli mimi inaniumiza sana, kwa sababu mke wangu mimi nilimpenda sana na nilijitahidi kumfanyia kila kitu anachotaka. Nilijitahidi kufanya chochote kwa ajili ya furaha yake, maanake furaha yake ndio ilikuwa furaha yangu mimi pia.
Kweli kweli.
Lakini nahisi kama bado niko ndotoni, kwa sababu jinsi ninavyompenda sikuweza kufikiria kamwe kama angeweza kunichiti mke wangu. Na jana nilivyotoka pale, nilimfuata kule chini nilikokuwa ninaenda,
Ulimpata?
sikuweza kumpata,
We?
na nikaamua kuenda mpaka kwa nyumba. Nikaenda nikaweka simu yake pale, kwa sababu si nilikwambia nilikuwa naenda kazini, mimi ninafanya kazi za usiku.
Uliniambia ulikuwa unaenda kazini.
Nikaweka simu yake pale, nikaenda kazini. Lakini cha ajabu ni kwamba niliporudi kutoka kazi leo, nimekuta simu haiko.
Simu sasa ulipoenda ukaacha simu kule, wewe ukaenda zako kazini.
Nikaenda nikawahi kazini. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba nimekuta pale nyumbani simu hakuna na kila kitu cha kwake hakuna.
Ah, unajua sasa saa hiyo mimi nimekupigia simu mapema, unataka kunikalia mkali eti sasa mimi ndiye nimechukua mke wako.
Na nikijaribu
Jameni, nilikuwa nimeshangaa mimi nimekupigia kukujulia hali ili at least nijue kuna nini. Manake yeye simu yake nilikuwa nampigia bado haingii.
mimi, moja nikwambie, ile simu kabla niiweke pale, vile nikienda niliichakura jana. I said, niliona vitu vingi sana venye ambavyo mke wangu alikuwa ananifanyia, na kusema kweli, hata ingekuwa ni wewe, haki ya Mungu, ungekuwa na roho ya mauaji. Na mimi pale nilipofikia, basi hata sasa hivi nikimuona, nikimkamata na mikono yangu hii, tunagawanya majengo ya serikali. Ajabu ni kwamba kila nikimpigia simu ni kama aliniblock. Yule jamaa, ile namba yenye walikuwa wanachat pale, sijui ni Kevo, Nikijaribu kupiga bado namba wananiblock.
Na huyo Kevo.
Nikitafuta simu nyingine nikimpigia, wakisikia tu sauti yangu hivi wanakata, na nikipiga tena simu haingii.
We, sasa atakuwa ameenda wapi?
Sasa
Manake mimi nilimpigia sikumpata hiyo hiyo masaa yenye nilikuwa nakutafuta. Simu yake ilikuwa ingi. Ama labda hata mimi aliniblock.
hii iko wazi kwamba yeye alienda huko kwa Kevo, kwa sababu tutasema kwa wapi?
Na mtoto umeconfirm kama yuko hapo kwa bibi penye alikuwa amesema.
Kusema kweli, mimi nilipiga simu nyumbani kwetu na kwao, hayuko.
Mtoto hayuko. Na labda umeulizia kwenu na kwao hakuna mtoto. Na labda umeulizia kwao kama yuko kule.
Mimi wacha nikwambie, kwao niliuliza, mtoto hakuna, yeye pia hayuko. Lakini katika zile messages zenye nilikuwa ninaendelea kuzisoma jana, hii inadhihirisha wazi kwamba yuko kwa Kevo, kwa sababu niliona message yenye inasema kwamba yani akae kwangu kwa muda tumalizane mimi na yeye, Kevo akae na mtoto kwa sababu mtoto ni wa Kevo, si wa kwangu mimi.
Yuko kwa Kevo.
Sasa najiuliza how comes mtoto akuwe ni wa Kevo?
Oh, so si message kwenda chini alikuwa anamalizia mtoto, inaonekana mtoto ni wa Kevo vile wanaongea na yeye.
Yeah, kulingana venye conversation zenye zinaenda, mtoto ni wa Kevo. Mimi maswali yangu najiuliza how come, kivipi? Kivipi mtoto anaweza kuwa wa Kevo wakati mimi nilimuoa? Au
Na sasa mlioana na yeye vipi? Unajua sasa sometimes swala kama hilo linaweza likawa gumu kidogo. Maana wewe umewahi msuku kidogo kama kuna penye anaenda nje.
wala bado sijawahi kumshuku kamwe, ila labda tuseme haya mapenzi yao na Kevo inaweza kuwa ni ya zamani sana, kwa sababu hata meseji nyingine nilizikuta ni kama ni za before sana.
Ah, ni saa kitambo.
Ya
Ina maana na huyu Kevo wewe hujaiona akiwa na mahusiano na mtu karibu karibu hivyo?
mimi Kevo simjui,
Na mke wako hujai msuku kabisa ni kama kuna mahali anatoka.
ndio nakwambia mimi sijawahi mshuku mke wangu, kwa sababu mimi nikitoka nimetoka, nikirudi namkuta tu yuko sawa, shakuta. Lakini sasa mambo mengine mimi siyajui, sijawahi mshuku mke wangu mimi, kwa sababu hata kile ninachokihitaji nikitaka mimi ninapata roho safi. Yeah.
Ndio maana yake sasa hujai kuwa na ile ya kumsuku, labda kuna kitu kinaendelea huku vibaya vibaya.
Sijawahi wala sijafikiria kitu kama hicho.
Na sasa huyu Kevo, mimi najua kitu nitafanya saa hii, kitu nafikiria. Nitajaribu kumtafuta Kevo. Manake hii simu ya huyu mke wako ni kama pia laini yangu haingii. Sasa kama ulichukua hiyo namba ya Kevo.
Niko nazo namba zote ziko hapa kwa hii simu, zote ziko hapa, lakini cha ajabu ni kwamba kila nikipiga simu haziingii.
Sasa hapo umefanya. Labda nikijaribu mimi kupiga, manake huenda kuna penye akisikia sauti ni yako ndiye anakublacklist. Nijaribu kuongea na yeye ndio tuone kama vile tunaweza kukusaidia vipi. Manake unajua ni heri hata ukipata mtoto wako bana.
Mimi kusema kweli mimi inanishinda. Yani inanishinda, yani sielewi inakuwaje yani mpaka mtoto wangu mimi anakuwa mtoto wa Kevo. Na Kevo alikuwa wapi for 4 good years?
Na huyu sasa mumesaa miaka 4 iliyopita.
Yeah.
Mtoto mmelinda for 4 good years. Na hujaipata, hakuna mtoto hapa labda eti ameenda kutembea mahali akapeleka mtoto. Manake labda kama alikuwa babake huyo mwenye anasema huyo Kevo alikuwa mbali na anaweza akachukua mtoto akampelekea. Kama vile saa hii alikuwa amefanya tu, ile message ilikuwa inaonyesha wazi amebeba mtoto akapelekea Kevo. Hajaifanya kitu kama hiyo.
Labda hapa katikati sijui, kwa sababu alimchukua mtoto pia akasema anampeleka kwa nyanyake bado hivi hivi tu, na mimi sikufuatilia. Sasa kuna uwezekano labda alimchukua akampeleka.
Ukajua mtoto yuko kwa nyanya.
Mimi si bana, mimi sijui nifanyeje tena sasa hivi. Yaani ninachotaka ni mtoto wangu, ninachohitaji ni mtoto wangu, na nikimpata, nikimjua Kevo, halali yake halali yangu.
We, lakini ni vibaya sana, inauma. Inauma manake ni mtoto wako umejitolea kumlea, sasa inakaa aje hivi? Sio mambo mengine yanauma sana. Lakini ile kitu yenye naweza nikakwambia, usitangulize kwanza hasira. That is why nilikuambia wewe njoo tuzungumze, tupatane na wewe ili tuweze kujua kama ni huyu Kevo tumtafute. Mimi niko na rafiki yangu ambaye ni DCI, na hii ni kazi kidogo sana kwake. Nikimuelezea hili jambo na tumpatie hiyo contact hivi na kuambia huyo mtu twampata hivi hivi, na ni kazi ndogo, ila usitangulize hasira.
Mimi mambo ya DCI siyajui katika akili zangu, kwa sababu DCI bado atahitaji pesa. Mimi niliingia hasara ya kumlea mwanamke, nikaingia hasara ya kumlea mtoto, tena sasa hivi niingie tena hasara nilipe DCI anifanyie kazi? Hilo haliwezekani. Nitamtafuta mwenyewe, sawa, na nikimpata,
Sasa utampataje na simu ndizo hizi anakublock, ukimpigia anakublock?
zipo njia nyingi sana za kuua panya, na mimi nitahakikisha nimelifanikisha hiyo.
We, but anyway, huyo DCI ni rafiki yangu, mimi tunafanya kazi na yeye, na niko sure nikiweza kumwambia hawezi akanichaji, hatakuwa ni kama ananifanyia kazi yangu mimi.
Okay, kama ni hivyo sawa, lakini kama ni mimi tena nigharamike,
Wewe ugharamiki, ni mimi tu namwambia nifanyie kama kazi yangu mimi, maanake ni rafiki yangu wa kitambo sana, huwa tunafanya kazi na yeye. Mimi hiyo ndio nafikiria tu tunaweza fanya, manake wale penye wanafanya anaweza akamtrack huyu jamaa yuko wapi, hata kama simu zako achukui, yule ni tunamtrack tu pole pole, chini kwa chini, chini kwa chini mpaka tumkute. Tukimkuta ndio tujue what next.
Sawa,
Maanake hiyo ndio kitu yenye ninaona mimi tunaweza fanya tu, lakini hii ya kusema tutamtafuta hapa na pale, sasa tutamtafuta wapi? Lazima tutumie DCI ili tuweze kumtrack, tumfuate huyu jamaa mpaka mahali yuko, tumjue huyu jamaa ni wa aina gani, na kama ni mtoto upate, manake hiyo ndio haki yako.
Haina shida, mimi nimekuelewa, na kama huyo DCI atawajibika basi sawa.
Na vipi watu kule nyumbani umewaelezea kuhusu hiki chenye kimefanyika? Manake sasa ni muhimu hata wazazi wake wakifahamu mtoto wake hayuko tena mikononi mwako.
Mimi nimejaribu kumpigia mamake, lakini mamake kile nikijaribu kuongea naye ni kama history ya Kevo anaijua vile. Huyu mamake ni kama history ya Kevo anaijua, kwa sababu majibu yake si mazuri kwangu. Ni kama kuna dharau fulani hivi, lakini dharau mimi
Akikudharau unapomwambia haya yenye yanaendelea saa hii, na kutoka hapo nyuma umewahi ona dalili za hiyo dharau hata kidogo?
ya Haya mambo ni mapya, ni mageni ya.
Ni mageni. So kuna uwezekano hata mamake anajua kinachoendelea. Manake sidhani kama kuna mzazi unaweza ukawaambia mtoto wenu hayuko mikononi mwangu na sijui mahali yako, halafu asikae kuna wasiwasi na kushughulika.
Hii inaonyesha wazi, hii ni kama yani iko wazi kabisa kwamba huyu Kevo ni kama kule anatambulika sana kuniliko. Unapata? Lakini mimi tatizo langu ni huyu mtoto. Huyu mtoto, mtoto wangu mimi.
Tatizo lako ni upate mtoto wako, hiyo ndio haki yako.
Bas.
Na sasa kwa mfano tumezungumza na huyu Emma vizuri mpaka tukaelewana, unaweza ukaamua kubadilisha mawazo yako ukakubali watu wako tena mkaendelea na maisha yenu?
Kwa kweli kuhusiana na hilo inahitaji muda mzuri sana wa kufikiria, kwa sababu kwa jinsi nilivyompenda Emma, mimi Emma Immaculate, kwa jinsi nilivyompenda siko tayari wala sitaweza kuwa tayari aniponyoke mikononi mwangu kirahisi. Ninampenda sana. Shida ni Kevo. Nataka kujua Kevo aliingiaje hapa, na kama ilikuwa ni wa zamani, kwa nini amwache Kevo akuje kwangu?
So uliona kama ni wa zamani, message zilikuwa zingine za kitambo,
Yeah, kulingana na zile text.
kama bado mkiwa na mumeoana na huyu ama kabla mjaoana.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja chenye sijawahi kukwambia. Katika uchumba wa mimi na Emma hatukuchumbiana kwa muda mrefu. Unanipata?
Yeah.
Nilikutana na Emma wakati mmoja nilipokuwa katika matembezi yangu.
Yeah.
Nikampata Emma, alikuwa ameboeka sana, na nikamjoin kampani yake, nikamwelezea kama mwanaume,
Yeah.
na akaniambia hakuna shida yoyote, ila sasa hakuweza kuniambia kwamba kuna mtu kama Kevo. Ushakuta? Sasa tulivyoelewana pale ndio mapenzi yetu yakaanzia pale, na sikuchukua muda mrefu nikamuoa Immaculate. Na tulivyooana basi mimi sikuwa na budi, yani nikaona tu mke wangu akaniambia basi ni mjamzito, na sasa si hata wewe unajua kuwa ujauzito ni jambo la heri.
Ni heri, ni furaha.
Nilifurahikia sana alivyoniambia kuwa ni mjamzito, kwa sababu tayari nilikuwa nishalala naye. Basi sikuwa na budi, nikamfuga, nikamhudumia, namaanisha nikamhudumia, ujauzito wake ukaendelea kukua mpaka akajifungua. Nikalea mtoto, sikujua kuna Kevo.
Lakini sasa wewe vile unaishi na vile unaongea ni kama huyu Kevo alikuwa na yeye in a relationship hata kabla hujaingia wewe.
Ninaongea kulingana na zile text messages.
Oh, ni kulingana na zile text message uliona.
Yeah.
Ni kama walikuwa wanaongea hapo awali na haku delete.
Niliona za kitambo sana. Unajua hizi simu zinakuanga na siri hapa ndani. Lakini sasa siri ya mimi na mke wangu anaweza kuwa ni kweli ni siri yake alificha, lakini password zake zote mimi ninazijua. Kama ni pattern zote mimi ninazijua, yeye anajua pattern zangu. Nikaona nikachakura simu, nikaenda mahali kuna chat nyingine zililokiwa kwa WhatsApp. Nikafungua lock. Lakini sasa kucheki nikakuta message za kitambo. Yaani ni message za kitambo sana. Alilock ile chat, lakini sasa kumbe akiwa peke yake wanaongea pale kwa ile simu, kisha inakuwa lock. Mimi sijafuatilia simu yake. Jana ndo nilichakura na nikaona kila kitu. Sasa nikagundua kwamba Emma ni kama alikutana na Kevo zamani sana. Kwa hiyo yani tuseme walianza kuchat na Kevo zamani, lakini hakuwahi kuniambia.
Ni kitambo. Okay, lakini natumai tukiweza kuinvolve huyo DCI aingilie kati, tutaweza kumpata huyo Immaculate na pia tumpate huyu Kevo ni nani ambaye anamtatiza. Na hilo nafikiri litakuwa jambo la heri.
Sawa tu, ikifanyika hivyo na mkilifanikisha basi sawa.
Sawa, hiyo sasa ndio raha yangu, manake umekuja, tumeweza kuzungumza vizuri. Sasa tufuatilie tuweze kujua ni nini kitakachoendelea. Anyway, nashukuru kwa ujio wako bana.
Nashukuru pia. Nashukuru kikao chetu venye kimeenda. Ila Naomba unisaidie kama kuna uwezekano wa msaada huu.
Ni sawa.
Inaniuma sana.
Wewe usijali, usaidizi upo. Nakwambia huyo DCI hata tulikuwa na yeye masaa ya mchana, akaweza kuona hiyo video yetu ya hiyo wakati, na akaniambia hii nitaweza kumpata huyu mtu. Na mpere sio hiyo ni kazi nyingine kidogo kwake. So ndio maanake nikakuita ili nikuambie kuna huyo DCI anaweza akatusaidia kujua huyu Kevo ni nani. Sasa tukimfuatilia hivyo tutamjua, wewe usijali.
Sawa bana, mimi sina muda mrefu, nilikuwa kuna mahali naenda, Masaa ya kazi pia ni kama ndio haya.
Sawa. Haya.
Tutapatana.